Nataka niseme kitu kuhusu ba mkubwa wangu Bonda aliyefariki wiki 2 zilizopita. Alikuwa ni mtu mwema sana, alikuwa anapenda watoto. Tutamkumbuka daima, tutamkumbuka yeye daima na hatutomsahau.
Bonda alifariki tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2026, lakini pia hiyo tarehe ndo tarehe ambayo alikuwa anaadhimisha au ndo tarehe ambayo aliletwa duniani na Mungu, tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 77, 1977. Kwa hiyo tuna mengi ya kumshukuru Mungu kwa sababu alimuweka awe pati ya maisha yetu, pati ya familia yetu. Tumekuwa tumemkuta, tumekuwa naye, amekuwa kaka yetu mzuri, ametuongoza katika mengi. Kikubwa kuliko vyote ni upendo. Upendo wake utaishi mioyoni mwetu.
Ni mtu kweli alikuwa amejaliwa na kukaa na watu na kuongea na kila mtu. Bonda hakuweza kubagua. Bonda anaweza akatembea kwa mguu akiamua leo ni siku ya kusalimia watu. Alafu Bonda isitoshe ni mtu ambaye alikuwa ni mcheshi, anaongea na kila aina ya binadamu.
Alikuwa mdogo wangu, Bonda alikuwa kakaangu, tuliishi vizuri, tulipendana. Nimeumia kuondoka kwake. Namshukuru Mungu. Mungu ndiye alimleta duniani na ndiye aliyemchukua.
Kipekee nimesikitika kwa umauti wake ambao ulitokea ghafla, lakini tunaamini kazi ya Mungu haina makosa. Kikubwa ni kupendana, kuombeana. Ya nadhani hayo yakitusaidia sisi katika na kushirikiana ni mambo muhimu ambayo yanaweza kutusaidia wakati tunaishi hapa duniani. Yeah.
Siku ya kifo kimsingi, wakati anakufa, mtu wa mwisho kuongea naye alikuwa ni mimi. Siku saa 4 tunapigiana simu, alikuwa hana shida yoyote. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kikubwa, yaani naweza kusema ni mtu ambaye nimekuwa naye katika maisha kwa muda mrefu kuliko mtu mwingine yoyote katika maisha. Alichoniambia, aliniambia wanangu hao nao, kuna kijana wake mmoja mimi naye na wengine, bwana, hebu waendelee kuwa nao, waendelee kuwalea. We ni ndugu yangu, hata kama sipo najua nimekuachia alama. Kwa hiyo ni Zacha ilikuwa ni kama utani, lakini baadaye sasa nakuja kugundua kwamba alikuwa anamaanisha na alikuwa ananiaga.
Tulifurahia upendo wake, alitufundisha njia ya kweli na kutuonyesha moyo wa huruma. Asante kwa upendo aliotuachia, ingawa ameondoka duniani, kumbukumbu yake itaishi mioyoni.
Bonda Boy, tutakukumbuka kwa wema wako na upendo wako. Mungu ndiye mwenye mwisho na mwanzo. Jina lake lihimidiwe milele. Asante Baba kwa zawadi ya maisha. Asante Mungu kwa Bonda Boy uliyetoa na uliyechukua, jina lako lihimidiwe milele.
Tulitembea naye duniani, tulifurahia upendo wake, alitufundisha njia ya kweli na kutuonyesha moyo wa huruma.
Hakika maisha ni Pumzi ni neema yako. Leo tunasimama mbele zako kukushukuru kwa maisha yake.
Asante Mungu kwa maisha ya Bonda. Asante kwa upendo aliotuachia. Ingawa wameondoka duniani, kumbukumbu yake itaishi mioyoni.
Bonda Boy, tutakukumbuka kwa wema wako na upendo wako. Mungu ndiye mwenye mwisho na mwanzo. Jina lake lihimidiwe milele.
Mimi nawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa. Tunamshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo ameendelea kutujalia na kututendea. Pia tunashukuru kanisa kwa jinsi ambavyo mmekuwa karibu sana na familia hii. Mungu awabariki sana. Sisi ni familia ya Mwakamela. Wiki mbili zilizopita tulimpoteza kijana wetu Obadia na tulikwenda kumhifadhi kule nyumbani. Leo tukaona imependeza Mungu tuweze kuleta sadaka yetu ya shukrani, kumshukuru Mungu, kanisa pamoja na ndugu, jamaa na marafiki wote mliotukimbilia kwa nyakati hizi. Hata kama hukufika pale, lakini tunajua ulituombea. Maombi yako yamefanya kazi kubwa mpaka tumeenda salama, tumerudi salama, na leo tuko mahali hapa. Maandiko yanatufundisha kwamba kila jambo lina nyakati na majira. Mhubiri 3:3, lakini ukienda mstari wa 4 anasema kuna wakati wa kulia na kuna wakati wa kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ni ya kwake. Lakini anatukumbusha waraka wa Thesalonike wa kwanza 5:18 kwamba tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu. Sasa sisi ni nani tusishukuru? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, tumekuja kumshukuru Mungu kwa maisha na zawadi aliyotupa kijana wetu tulikuwa naye Obadia, mwendo ameumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwako wewe, swali ni kwangu mimi. Unaumalizaje huo mwendo? Nyakati za kutengeneza huo mwendo ni sasa. Ukiwa na akili timamu, ukiwa na nguvu timamu, ukiwa na maamuzi timamu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzetu amemaliza mwendo, mimi na wewe tunamalizaje? Wakati wa kujichunguza ni sasa. Si mtu akunyoshe kidole kwamba unavyokwenda sivyo. Ikifika hapo maana yake imeharibika sana. Lakini wewe mwenyewe jiangalie, jichunguze. Ukiona hauko sawa, tengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunayo sadaka ya shukrani tumekuja kuileta hapa, lakini pia baada ya ibada tutakuwa pia na mjumuiko pale nyumbani kwa Mwakamela. Tunawakaribisha wote, mchungaji pamoja na kanisa, karibuni pia tushirikiane pale nyumbani. Tunawashukuru sana kwa upendo wenu na kutupa hii nafasi, na tunataka kuwalipa, lakini Mungu anajua mnavyotuthamini na sisi tunapokea ile thamani mnayotupa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Familia ya mchungaji Mwakamela, kwa kweli sisi tunayo furaha. Kanisa hili limeanzia pale nyumbani kwao, na hata tumetoka bado wameendelea kuliheshimu na kulibeba kwamba kanisa lao. Kwa kweli tunawashukuru mno. Ulipotokea msiba nikapata taarifa hizo, na nilipopata taarifa hizo siku nimefika pale nyumbani, Auntie Happy ananiambia, lakini ananiambia mama hatujamwambia.
Na tayari watu wameanza safari, mmejikusanya, wanaenda huko Mbeya kwenda kuzika. Kwa kweli ilibidi nianze kuwatafuta tafuta, nikamtafuta Tioli, tafuta Baraka, wote simu zao hazipokelewi. Basi lakini tukawaacha, nikawa tunapata taarifa zingine. Alafu kumbe lakini na mimi niko mahali fulani ambapo ninatakiwa nipate taarifa, mimi sijajua kama nipo. Kuja kujua baadaye watu wamezika na kuzika. Halafu nakutana na taarifa nyingi na habari nyingi na kwamba Jumapili tunaenda kutoa shukrani El Shaddai. Nashtuka. Na familia wamehamasishwa na kweli wamekuja kama hivi. Halafu sasa wamekuja mpaka najiuliza, la, kwa hiyo kumbe leo kanisa lilikuwa lipwaye vibaya sana leo. Yaani kama kanisa kuna ugeni mwingi hivi alafu bado ni kama tuko vile vile. Jamani, Mungu awabariki sana. Tunawapenda, tunajisikia vizuri kuwa pamoja na nyinyi. Lakini pia nizungumze kwa habari ya shukrani. Ni ngumu sana kwa watu wengi. Mlimsikia mchungaji Nyaki hapa alipokuja, wiki tatu zimepita, siku mbili, na yeye alikuja kutoa shukrani baada ya kufiwa na kijana yake. Alipokuwa na yeye anaalika ndugu zake, jamani, naenda kutoa shukrani, akaulizwa, unaenda kutoa shukrani kwa sababu kwa kufiwa? Unajua ukweli tuseme kibinadamu, ukipata matatizo alafu unamjua aliyekusababishia matatizo, utamshukuru kweli? Yaani unajua huyu ndio sababu. Sikiliza, mimi huwa natafakari sana wimbo wa Abiudi. Abiudi anaimba alipokuwa anapita kwenye matatizo magumu, anasema Mungu, lakini kwa kuwa wewe ni Mungu, mimi siwezi kukupiga. Yaani Abiudi kwa lugha nyingine alikuwa anatamani ampige Mungu kutokana na matatizo anayoyapitia. Yaani anatamani angemuona Mungu hivi ampige Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumtoa lakini hamtoi. Kwa lugha nyepesi, hata misiba tunayoipitia Mungu ameiruhusu, asingeiruhusu tusingeipitia. Lakini ni watu wachache wanaoweza kujua katika matatizo anayoyaruhusu Mungu ndani yake kuna makusudi. Mungu anasema ninayajua mawazo ninayowawazia ya kuwa ni mawazo ya amani, wala sio ya mabaya, kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu alisema neno hili kupitia Yeremia kwa watu wake Israeli waliokuwa wanapitia magumu. Kumbe katika magumu Mungu bado alikuwa na makusudi. Na ni moyo wa utu wa Mungu mtu kukumbuka kwamba hata tulipopita katika haya magumu tumshukuru Mungu. Wewe fikiria, Nuhu amekaa mwaka mzima kwenye safina. Mwisho wa ule mwaka Nuhu anatoka anampa Mungu sadaka kubwa ya ajabu ya kutisha shukrani. Lakini nini maana yake tunapotoa shukrani? Maana yake tunajiwekea mazingira mazuri kwamba wakati mwingine Mungu atukumbuke na sisi tusije tukafa vibaya. Mungu alimwambia yule mkoma, katika wale wakoma 10, mmoja tu aliyerudi kumpa Mungu shukrani na utukufu, akamwambia usiwe na msiba wako tena. Na ndio maneno alimwambia na yule mwanamke pia aliyetokwa damu, alipokubali kushuhudia kwa lugha nyepesi akashukuru, akatamkiwa maneno haya. Maneno haya naomba yakatimie kwa familia ya Mwakamela na familia ya Kasengo. Nimetaja vizuri? Kasango. Mungu aweze kuwatendea makubwa. Misiba ya mapema ikaondoke kwa jina la Yesu. Misiba isiyotarajiwa isitokee kwa jina la Yesu. Mungu awatunze na familia yote na wajukuu wenu wote. Mungu awape kuwa na maisha marefu kwa shukrani hii mliofika madhabahuni kwa Mungu, ambayo hakuna aliyestahili ila ni mioyo yenu tu ya utoaji na upendo kwa Mungu wenu. Mungu aukumbuke upendo huu. Mungu aikumbuke na sadaka hii.